Katika kuelekea kufunga mwaka wa 2025 na kukaribisha mwaka 2026, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Bodi ya Utalii Tanzania imewaletea tamasha kubwa, tamasha tunasema la kufunga mwaka na TAWA. Tamasha hili linaanza kuanzia leo siku ya Jumamosi tarehe 20 Disemba na tunatazamia litakwisha tarehe 5 Januari 2026. Tamasha hili linalenga kwanza kuhamasisha Watanzania kuweza kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini. Sisi kwa namna moja au nyingine, namna ya kipekee, tumeona tutumie fursa hii kuwakutanisha wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kukutana katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi hii ya TAWA. Mojawapo ya mambo ambayo Watanzania wakifika katika eneo hili la viwanja vya Sabasaba litakalofanyika ni kutakuwa na maonyesho ya wanyamapori. This time around tuna wanyamapori wengi zaidi tofauti na wale ambao wananchi wamewazoea. Kipekee zaidi tunaye mnyama tembo. Tunaye mnyama tembo ambaye sasa ameingia katikati la jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na tembo wawili. Tembo mmoja anaitwa Misungwi, lakini tembo mwingine anaitwa Mary.
Mary ni tembo jike, Misungwi ni tembo dume. Hili jina Mary lilitokana na aliyekuwa naibu waziri wa maliasili Mary Masanja, na Misungwi pia aliyekuwa kamishna wa TAWA ambao kwa sasa ni mstaafu. Tembo bwana ni wanyama ambao wanafundishika, wanalea kama watoto, hawana shida na binadamu, wanakaa vizuri na watu vile wewe mwenyewe unavyowapenda. Na kwa ujumla pia hatuwashauri jamii kuwaogopa, hasa wanavyokuta watoto kama hawa. Unaweza ukawachukua ukatoa taarifa kwenye kituo cha maliasili sehemu husika, wakaja pale wakatoa ushirikiano. Tukimzungumzia Misungwi ni moja ya mnyama mtaratibu mzuri ambaye ni msikivu, ukimwita anakuja, ukimwambia fanya hivi anaelewa. Vile vile naye na Mary pia ni hivyo hivyo.